Kwa Mwenyezi Mungu, Mungu aweze kuwabariki, awabariki katika mapenzi ya Mungu. Mimi nilikuzaa wewe ni kijana, lakini umenipatia msichana. Kule alikotoka alisema kwamba nina binti, lakini mimi nimempatia kijana. Kwa hiyo nawaombea baraka. Mungu alisema kwamba nendeni mzae, muongezeke na muitishe ulimwengu.
Wapi makofi na vigelegele?
Kwa hiyo nawabariki wanangu. Asante sana.
Umesikia? Mimi nimepigia mstari ile pale, umesema alisema nendeni mkazaliane. Mkaongezeke. Yaani anamwambia nahitaji wajukuu faster faster. Makofi na vigelegele tafadhali. Safi kabisa. Mama wa nguvu, tafadhali karibu. Karibu mamangu, kama una neno kwa ajili ya kijana wako na binti yako. Karibu mama, amefurahi kweli kweli. Hilo tabasamu nimelipenda kweli. Acha wewe. Karibu mama. Imaki. Muda wa kula. Mwende mkale. Imaki.
Hongera binti, hongera kwa maamuzi ulofanya.
Yes. Kilombero mkapata chakula, Kasangezi mkapata chakula, Muzie, Muzeze mkapata chakula, Marumba mkapata chakula. Mama karibu useme sasa. Karibu. Karibu, tulikuwa tujasikia. Karibu. Alisikika? Alisikika? Makofi na vigelegele kwake. Wow, safi kabisa.
Wahenga walisema dalili ya mvua
Safi kabisa. Sasa tunaomba maharusi wetu muweze kutoka hapo mrudi kuchukua keki, pia muende upande wa wazazi wa bibi harusi muweze kusimama kupokea keki.
mimi nikasema dalili ya ndoa si
Yeah. Safi kabisa shangazi. Shangazi nakupenda wewe. Hilo koti nimelipenda kweli. Na kilemba safi kabisa. Shangazi wa watu, shangazi wa nguvu. Na mama yangu pale safi kabisa. Namna hiyo binti yenu anakuja kuleta keki kwa ishara kuonyesha kwamba mlimlea vizuri, amerudisha heshima kwenu kwa sababu mlimfunza ajitunze, na hakika amejitunza, na leo amefanya sherehe yake ya ndoa. Safi kabisa.
Mtu ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mtu ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Kwa heri nenda salama, tunakutakia safari njema. Kwa heri nenda salama,
Nenda salama. Wewe
tunakutakia safari njema.
wapi bibi Subira?
Kwa heri nenda salama,
Jina la Subira limefutika leo. Wapi makofi na vigelegele tafadhali?
walisema wazazi walebeba shambani,
Leo amebatizwa jina jipya, ni Mrs. Augustine.
Asante sana DJ. Asante sana. Unajua ukilelewa vizuri unapata simanzi kuachana na wazazi. Ni kitu cha kawaida, ni kuonyesha mapenzi yaliyopo kati ya mama na mtoto. Mama, karibu useme neno kwa ajili ya vijana wako. Binti yako kakuongezea mtoto wa kiume. Karibu. Asante.
Nilikuwa na na leo hii nimepata na wa kiume.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama. Mama niangalie kidogo, samahani shangazi, niangalie kidogo. Alafu niangalie mimi nilichokifanya, umekiona? Hiyo mic hiyo. Isogeze mdomoni. Ongea sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli Mungu ametenda makuu.
Wacha.
Sikutegemea kama leo itakuwa hivi.
Wacha.
Kwa kweli Mungu awabariki na mkae kwa amani, mkae kwa upendo, mkae kwa maombi.
Wow. Wow. Wow.
Msimsahau Mungu wenu.
Amen. Wapi makofi na vigelegele tafadhali? Safi kabisa.
Na Mungu awabariki katika uzao wenu.
Amen.
Watunze watoto wenu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Wow. Amen. Wapi makofi na vigelegele kwa shangazi? Safi kabisa. Mamkubwa, una neno? Una neno? Hamna. Anasema nisije nikalia bure. Huyu mtoto jamani ninavyompenda na niondoke hivi jamani mimi. Safi kabisa. Makofi na vigelegele kwa tafadhali. Basi ninaomba maharusi wetu muweze kurudi kwenye viti vyenu tafadhali. Safi kabisa. Tunarudi nashika nyaya za umeme maeneo haya tafadhali, msije mkasababisha shoti. Asante, naomba nisaidiwe hivi viti tafadhali. Sasa baada ya kumaliza hilo tendo, tunaomba sasa tino tafadhali.
Yapo mengi yaniyumbisha, ila kwake nimefika. Ninahisi nimekwisha, ninabaki tapata.
Sawa. Basi kabla tujalishana keki, niombe
Kwenye njia
mpeleke keki kwa mtumishi wa Mungu katekista. Mpeleke keki tafadhali. Naomba mpeleke. Hiyo. Makofi na vigelegele tafadhali. Wapi vigelegele? Wow. Safi kabisa. Safi kabisa. Mwenyekiti wa kamati tafadhali. Mwenyekiti wa kamati karibu uje uchukue keki. Mwenyekiti au mwakilishi wa kamati tafadhali. Mwakilishi wa kamati. Mwakilishi wa kamati. Wakati anajipanga kuja tafadhali tufanye tukio la kulishana keki. Yes. Okay. Ninaomba Mr. Agustino uweze kumlisha mkeo keki tafadhali. Uweze kuchukua kipande cha keki. Uchukue kipande cha keki tafadhali, kisha umlishe mkeo. Baada ya hapo, okay, safi kabisa. Ni zamu yake. Amina. Mrs. Agustino tuombea keki. Amina. Tafadhali naomba tuombe kwa ajili ya keki.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, bariki riziki mbele yetu, bariki walioiandaa, nasi tunayotumia pate Mungu kutumikia vyema kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Safi kabisa. Makofi na vigelegele jamani kwa ajili ya ombi hili. Safi kabisa.
Safari ndefu ya mwanadamu, maisha
Wow. Ya Mr. Agustino, sasa tunaomba umlishe mkeo keki tafadhali.
mara moja hubahatika
Namna hiyo.
Namna hiyo.
Kukutana kwetu mwanzo wa
Hey. Kuoa na kuolewa raha. Kuoa na kuolewa safi kabisa.
ile ndoto
Sasa ni zamu yako Mrs.
ya siku nyingi
Agustino, tafadhali chukua kipande cha keki umlishe mmeo kipenzi tafadhali.
sana takati kila siku maishani
Anamwambia ulinipa kikubwa na mimi nimechukua kikubwa nikulishe. Namna hiyo, namna hiyo.
nilikuwa na ndoto ya kupata
Wapi makofi na vigelegele tafadhali?
unge naye
Wow, so amazing. Safi kabisa. Hadi raha.
nimekuchagua uwe
Asante sana. Mnaweza mkasogea pembeni, mabesti nao waweze kulishana keki tafadhali.
wangu wa maisha bana kusikana, sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja.
Mabesti karibuni. Safi kabisa. Wow. Karibu baba, uanze umlishe mkeo keki tafadhali.
Nimekuchagua wangu wa maisha, wakufana kusikana,
Wow. Wapi makofi na vigelegele tafadhali? Safi kabisa.
wasemayo yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja.
Safi kabisa. Asante. Naomba sasa mama na wewe umlishe mmeo sasa keki tafadhali.
Wewe malaika wa moyo
Wapi makofi na vigelegele tafadhali? Wow. Safi kabisa. Safi kabisa. Mwenyekiti wa kamati tunakusubiri wewe. Mwenyekiti wa kamati tunakusubiri wewe tafadhali. Mwenyekiti wa kamati, naomba chukulia kikubwa. Mama anasema wewe umenipa kikubwa.
Katika ndoa takatifu
Wapi makofi na vigelegele tafadhali? Anasema wewe mgao wanje nakukunda chane. Safi kabisa namna hiyo. Mama anasema ulinichukulia kikubwa na mimi nachukua kikubwa. Ngoja nikulisha kwambia.
utakutana na watu
Anasema sogea huku ili waone. Waone wenye wivu wajinyonge.
upendo tawala
Wapi makofi na vigelegele tafadhali? Safi kabisa.
kwa wageni wetu.
Safi kabisa namna hiyo. Naona mwenyekiti, okay, amefika mwenyekiti.
Nimekuchagua uwe
Naomba akifika hapa mwenyekiti mshike kwa pamoja hiyo sahani ya keki muweze kumkabidhi mwenyekiti. Mwenyekiti mtu wa maana sana huyu, ndio amefanikisha shughuli ya leo. Tafadhali sogea hapo uweze kukabidhiwa keki. Njoo usimamie hapa ili tupate picha nzuri. Simama hapa kama nilivyosimama mimi. Yes hapa. Safi kabisa. Safi kabisa. Pokea mwenyekiti, mwenyekiti pokea. Wapi makofi na vigelegele tafadhali? Safi kabisa. Safi kabisa. Mwenyekiti, hiyo ni ya kwenu wanakamati. Ni ya wanakamati. Shumbe chane, kazi imefana. Wewe ni mtu wa maana sana. Imana ikufuhule. Safi kabisa. Wow, mzee wa nguvu huyo. Safi kabisa. Na wengine tapata keki kwenye chakula. Wakati wa zawadi utakuwa unapita unapata nini? Keki. Ukumbuke kukatakata vipande vipande kwa ajili ya hilo. Safi kabisa. Sasa naomba niondoe hii stage. Naomba hii stage. Yes. DJ, tupe wimbo mzuri. Yes, namna hiyo, nesa kidogo. Wow.
Ni safari ndefu
Safi kabisa.
ya mwanadamu, maisha na mapenzi ni mke au mume, mara moja kubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maarufu wako, kipenzi cha moyo wako, kwa kiasi kikubwa wanakuamini wa kukutana kwetu mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi,
Safi kabisa. Namna hiyo. Yes. Safi kabisa. Mkono begani, mkono mmoja begani tafadhali. Namna hiyo. Wow. So lovely, so sweet. Safi kabisa namna hiyo. Wow. Namna hiyo. Jamani mpo? Mabachera mpo?
nina
Na wale ambao mjaolewa mpo? Ah, mpo mama.
kila siku maishani
Mmeona raha kuolewa eh? Tafuta wa kwako.
kuwa na ndoto
Agustino, Ameondoka hivyo. Wow, safi kabisa. Safi kabisa. Wow. Safi kabisa. Wako wa maisha, wakufa na kuzikana. Yes. Safi kabisa. Wow. Asante sana. Mnaweza mkaketi sasa. Safi kabisa.